Kwamba wewe unafanya kwa ubora. Leo kuna biashara ukisikia TRA kufuri kaka, wamepita. Hey! Watu wanataka shortcut. Wakati wengine wanaenda kupanda miti ya mikahawa ili wakianza kuvuna wavune kwa uendelevu. Kuna mdada unanicheki unasema, pastor hujanijua vizuri, mimi sina time ya kahawa, najipandia mchicha. Mchicha ni una siku ngapi? Kimti cha mchicha mwanangu. Unataka kindoa cha mchicha. Una gharama gani mchicha? Kwanza upandaji wake wenyewe tu ukiangalia unajua wa kizembe. Unachukua mbegu unafanya. Hauna formula. Unarusha tu chwa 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 chwa. Unachukua gudude kwa maji jui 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 mwendo. Kesho tena jui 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 mwendo. Kesho kutwa kitu kimeondoka. Siku tatu nne mnataka mboga tayari ilishakuwa tayari. Unataka kuingia ndoa ya mchicha. Unamuona kijana kisa amechonga ndevu, unafikiri ni mume matilio, kumbe huo ni mchicha. Unachukua unauweka ndani. Nataka nikwambie unielewe, wako wanaume mchicha. Wanaweza kuonekana bonge la watu, kumbe spinach, cabbage. Moja ya mambo ninamsihi Bwana kwenye madhabahu hii, Mungu awape neema wanangu, mnapoingia kwenye ndoa muachane na kitu kinaitwa mchicha. Haleluya. Kwa sababu askofu mwenyewe na wachungaji tuko bize kuliko kusuluhisha michicha. Mchicha hausuluhishiki. Mchicha uchumwe, upikwe, uliwe kwa heri. Na kwa taarifa yako, mchicha sio main cause. Unaelewa? Ni kitu extra, yani unapewa wali, nyama na kenyewe. Haleluya. Naelewa baba kwamba kakiwepo au kasiwepo fresh. Haleluya. Yote hiyo inawezekana. Ukiamua kuolewa na mchicha inawezekana. Na wanaume mkiamua kuoa michicha inawezekana. Lakini leo niko hapa kukwambia neno hili, mchicha uwe extra kwenye maisha yako. Maana yake akiweko kanisani binti ambaye ni mchicha, muache atusaidie kusafisha kanisa, aendelee kujifunza kazi ya Mungu mahali hapa. Lakini wako wenye mionekano ya kahawa wanaweza wasiwe na sura nzuri, lakini matilio ni za kahawa. Wanawezekana wasipake lip shine, wasipake wanja, wasisuke sangita, wasiweke jicho la mke mwenza, lakini ndani yao ni matilio ya kahawa, ni matilio ya katani. Ukianza kuoa huyo, ukiingia kwenye ndoa, hiyo ndoa ni inaendelea kushaini leo hata milele kwa jina la Yesu. Mtu anisaidie kusema amen. Barikiwe mwanangu. Na wote mnaokuja hivi na noti ni kibibilia, na Mungu anavyofanya kama hivi bado hamjaingia kwenye ndoa, Mungu awape wanaume wa kuwaoa wenye sura na mionekano na tabia za kahawa au katani. Mungu akubariki mwanangu Joseph. Haleluya. Ukiolewa na mume type ya katani, ni mume ambaye una uhakika naye. Wanaume michicha ndio hawa wanaohangaika kutafuta dawa za nguvu za kiume, maana ni softi. Mchicha ni kitu cha leo na kesho, hana uwezo wa kuhimili game miaka 35 40 ya ndoa, maana ni masofti. Leo Bwana amenituma nikutangazie, hata kama inachelewa isubiri, hata kama inachelewa ingoje, maana ipo inakuja na itakuwa yako kwa jina la Yesu. Somebody shout amen.